Ndugu zangu wapendwa, ninawasalimia katika jina la Yesu Kristo. Natumai mko salama, mu heri wa afya, na vile vile mnaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu ya vile ameweza kutupa neema zake, na tunapumua wakati ambapo wengi wamepitia hali gumu katika ulimwengu huu, lakini Mungu anaendelea kutuhifadhi, si kwa sababu sisi ni wazuri kuliko wao, bali ni kwa sababu ya neema zake, na ametupa nafasi ingine kwa ajili ya kujitayarisha kwa ajili ya ujio wa Yesu mara ya pili. Nataka niweze kukaribisha wote Waislamu na wale ambao si Waislamu, Wakristo na wale ambao si Wakristo, kwa ajili ya somo fupi ambao nitaweza kuleta mbele yenu siku ya leo. Na somo hili linahusika na ndugu zetu katika kibinadamu Waislamu. Na Waislamu ni binadamu kama binadamu wengine ambao wanahitajika kuhusishwa kwenye ufalme wa Mungu, ingawa wamejitolea sana muhanga kwa ajili ya kuhubiri dini yao, na wengi wanaihubiri dini hiyo bila kuweza kuelewa ni dini saburi gani, ama pengine wameirithi kutoka kwa mababu zao. Lakini tumeweza kusoma vitabu, ukiangalia tuko na vitabu nyingi hapa, na vitabu hizi zinahusikana na dini ya Kiislamu. Ningetaka kila mmoja aweze kuangalia, ingawa tumeziweka pale chini. Utaona ya kwamba tuna vitabu kadhaa wa kadhaa, na vitabu hizi hatujaziweka tu pale tu kama picha, ni vitabu ambavyo tumeweza kuvisoma, na tuliposoma tuliweza kuona ya kwamba Waislamu wako katika hatari, na tena hatari kubwa, ambao wanahitajika waweze kuhubiriwa ili waweze wale watakaokubali wajitayarishe kwa ajili ya ujio wa mwana wa Mungu ama ujio wa Yesu Kristo wanapokuja. Ndugu zangu, Waislamu wengi ambaye tuko nao duniani ni Waislamu ambao hawana elimu ya Uislamu. Wengine wanasema ni dini tu ya kuzaliwa, ni dini ambayo wamelelewa, ni dini ambayo wamerithi, na wengi hawajasoma. Maana kama watu wengi wangesoma dini ya Kiislamu na wasome vitabu vya Kiislamu, vinatosha kusababisha wale mabwana kutoka kwenye dini hiyo ya Kiislamu. Hapa nina kitabu ambacho naweza nikazungumzia, maana Waislamu wanaamini kitabu kinaitwa Qur'ani. Hebu naomba Qur'ani moja hapo na Biblia. Waislamu wanaamini kitabu kinaitwa Qur'ani na Wakristo wanaamini kitabu kinaitwa Biblia. Hapa ndipo penye imani mbili zimejengwa. Hii ni Biblia takatifu na hii ni Qur'ani tukufu. Hii Qur'ani tukufu ndio Waislamu wanaamini na hii Biblia takatifu ndio Wakristo wanaamini. Ingawa katika Uislamu kuna vitu ambavyo nimekuwa nikisema kwa muda mwingi ya kwamba Uislamu ni dini ambayo imekuja juzi. Ni dini ambayo imekuja juzi, na kwa sababu ni dini ambayo imekuja juzi, imekuja ikitumia ujanja mkubwa sana, ujanja mkubwa sana. Na tukaona ya kwamba kwanza mwanzilishi wa dini hii ambaye ni Muhammadi ni mtume ambaye ameeneza Uislamu kwa upanga ama kwa kuwalazimisha watu. Na ndipo tukaona ya kwamba ndani ya Qur'ani kuna aya katika Qur'ani 4 aya ya 84, hebu 89 nafikiri. Hebu angalia hiyo aya na ukaribia hapa ili tuweze kusoma kwa pamoja. Qur'ani 4:89 inasema ya kwamba Waislamu wakati watakapokaa mahali ambapo kuna watu ambao si Waislamu, lazima walazimishwe kuamini Uislamu, lazima walazimishwe kuamini Uislamu, na kama hawataamini Uislamu, kuna sheria inasema ya kwamba waueni. Waueni. Ndio. Hebu soma.
Inasema hivi: wanataka makafiri wa Kiarabu.
Ndio. Wanataka makafiri.
Au mngekufuru kama walivyokufuru wao,
Kama mngelikufuru kama walivyokufuru wao,
ili muwe sawasawa,
ili muwe sawasawa,
basi msiwafanye wao marafiki
msiwafanye wao marafiki wa kuwapa siri zenu,
wa kuwapa siri zenu mpaka wahame kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu,
mpaka wahame kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu,
waje wakae Madina pamoja nanyi,
waje wakae Madina pamoja nanyi,
na kama wakikengeuka,
na kama wakikegeuka
basi muwakamateni, waueni popote mtakapowapata.
muwakamateni, waueni. Kwa hivyo Waislamu wanasema ya kwamba hawawezi wakakaa pamoja na makafiri. Kama makafiri hawatakubali kujiunga na dini ya Kiislamu, kuna sheria ambayo inasema ya kwamba waueni mahali popote mtakapowapata. Na tunaposoma vitabu ambavyo vimeweza kuandikwa na dini ya Kiislamu, ambaye tunaweza kusema ya kwamba ni vya Mtume Muhammad, ama Mtume Muhammad ndiye muhusika mkubwa kuandika. Ningetaka kitabu kinaitwa Raha za Peponi, na kuna Ukweli Mwaminifu, Ukweli Mwaminifu kitabu cha 3 na cha 4 ukurasa wa 80. Kuna maneno ambaye yameandikwa na yamenukuliwa kutoka kwenye mdomo wa Mtume Muhammad, ambaye anasema mradi wa hadithi Kudusi. Inasema wanasema kuwa Mwenyezi Mungu mtoto ni wa Kristo. Wanasema kuwa Nabii Isa ni mwana wa Mungu, na hili neno ni tusi kubwa sana kwa Mola. Kwa hivyo Mungu wa Waislamu, ukisema ana mwana umemtusi, umemtukana. Kwa hivyo Wakristo wakati ambapo wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, kwa mujibu wa dini ya Kiislamu ama Waislamu na sheria yao ni ya kwamba Wakristo wanamtukana ama wanamtukana Mungu. Kwa hivyo kama leo hapa Kenya tungekuwa tunaishi katika eneo ambayo Waislamu ni wengi, ingebidi tusilimu ama watuue. Hiyo ni sheria ya Kiislamu. Sheria ya Kiislamu inasema ya kwamba waueni wakikataa kuingia katika dini ya Kiislamu. Hebu nisaidie Aruru Almajani, ukurasa wa 8 na ukaribia hapa. Aruru Almajani ukurasa na nafikiri ni wa 9. Nafikiri ukurasa ni wa 9. Utapata ya kwamba Waislamu wana sheria ambayo wanayo yenye inasema ya kwamba kama watu hawatakubali kuingia katika Uislamu, walazimishwe wakubali Allah, wamkubali Muhammadi. Kama hamtakubali Allah, kama hamtakubali Muhammadi, na kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, one day one time, wakati Waislamu watakapokuwa wengi, itabidi msilimu kwa hiari, na mkikataa itakuwa sheria ni kifo. Kwa hivyo nafikiri, hebu soma hiyo hadithi inasemaje?
Inasema hivi ukurasa wa 9 hadithi ya 14 katika kitabu kinachoitwa Lu'lu'ul Marjani.
Ndiyo.
Inasema imepokewa na Abu Huraira radhiallahu anhu kuwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, nimeamrishwa niwapige vita watu mpaka waseme hakuna mola anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah, na atakayesema kuwa hakuna mola anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah atakuwa ameokoka nafsi yake na mali yake.
Haya, simama hapo. Ni ya kwamba Waislamu wanaamrishwa ama Muhammad anaamrishwa awalazimishe watu wawe Waislamu, wakubali Allah, wakubali Muhammadi, na watakapokubali Allah na Muhammadi ndipo watakapokuwa wamesalimika. Kwa hivyo kama leo tungekuwa katika nchi ambazo ni za Uarabuni, nchi ambazo ziko na Waislamu wengi, nafikiri ya kwamba hatungekuwa na uhuru wa kuabudu kama vile ambavyo tunavyoabudu makanisani. Tungekuwa tunalazimishwa tuweze kuwa Waislamu ama tuweze kuwa tumehatarisha maisha yetu. Na tunapokuwa tukiongea na Waislamu ambao pengine ni madugu zetu ambao tuko nao, utapata ya kwamba wanasema sisi na nyinyi ni madugu ama ni marafiki.
Lakini unaposoma Qur'ani inasema ya kwamba msiwafanye Wakristo kuwa marafiki wa kuwapa siri zenu. Kwa hivyo kuna mambo ambaye Muislamu hata umuume, hata umupige, hata kubali kusema ya kwamba yeye kujua ya kwamba tuna kibarua kikubwa za kuwa Waislamu kujiunga na Ukristo, kujiunga na dini ya kweli ama kujiunga na ukweli. Maana kama tutashindwa kuwahubiria Waislamu, basi itafika wakati ambapo watatulazimisha sisi kuwa Waislamu tena changufu. Ni nini nataka niweze kusema? Ni ya kwamba leo tuko na Waislamu ambao wamesilimu kwa sababu ya mambo kadhaa wa kadhaa. Kuna wengine ambao walifikiria tunasilimu maana kwa Uislamu tutapata kasi, tunasilimu kwa sababu katika Uislamu pengine tutapata chakula na mambo mengine kadhaa wa kadhaa ambaye yamewasababisha watu wengi wakawa wamesilimu. Sasa ili tunaposimama katika hoja za msingi, utapata ya kwamba wakati tunapojadiliana, tunapotumia hoja, utapata ya kwamba watakaomalizia hasira ama watakaotumia fujo na hasira watabaki kuwa Waislamu. Maana hakuna siku ukweli utaweza ukashinda. Uongo unaweza ukashinda, lakini ukweli wakati wowote unashinda, na ukweli hautumii nguvu. Hapana. Ukweli unatumika hoja, na hoja zinakuwa zenye kushinda. Kwa hivyo siku ya leo tunataka tuweze kutumia hoja, na hoja ambazo tutaweza kuzitumia ni hoja ambazo zinaweza kusema ya kwamba Muislamu ambaye hatumii nguvu, Muislamu ambaye anatumia hoja, lazima atakubali kujiunga na ukweli na ni lazima atabatizwa. Lakini Muislamu yoyote ambaye anatumia nguvu, Muislamu yoyote ambaye anatumia hoja za matusi, Muislamu yoyote ambaye anatumia hasira na fujo, huyo hataweza kukubali ukweli, kwa sababu hata kama ni Muislamu, si Muislamu ambaye amesimama katika Uislamu kwa ajili ya hoja. Yeye amekuwa katika Uislamu kwa sababu amezaliwa ndani, ama aliingia tu kwa hiari, ambaye kuna mambo maslahi fulani ambaye alikuwa anayatafuta pale. Sasa ninataka niweze kuuliza katika Qur'ani hii ya Barwani, katika hii Qur'ani ya Barwani katika 1625 katika fafanuzi yake tumesoma kwa muda mrefu na tukaona ya kwamba dini ya Kiislamu inakubali ya kwamba Wakristo pamoja na Wayahudi walitagulia. Wakristo pamoja na Wayahudi walitagulia. Na kwa sababu Wayahudi na Wakristo walitagulia, Islamu imekuja nyuma, imekuja juzi. Kwa hivyo ni dini ambaye tunaweza kuihesabia miaka, ni dini ambaye tunaweza tukajua mwanzilishi wake. Na huyu mwanzilishi wake ni mtume Mwarabu, nabii wa Kiarabu ambaye anaitwa Nabii Muhammad. Huyu Nabii Muhammad, kwa sababu ndiye mwanzilishi wa dini ya Kiislamu, huyo ndiye amesababisha leo Waislamu wakatapakaa duniani. Lakini manabii na mitume ambao Mungu amewatuma kutoka mbinguni, hakuna hata mmoja amewahi kuwa Muislamu. Ingawa kuna baadhi ya Wakristo wanavyodai ya kwamba ati Waislamu ni uzao wa Ishmaeli, Ishmaeli alikuwa Muislamu. Huo ni uongo, hiyo si kweli. Hiyo jinsi ambavyo wanaendelea kuwa Waislamu, jinsi ambavyo watu wanaendelea kusilimu, wengi wanasilimu kwa sababu ya hoja ambazo pengine walimu wa Kiislamu wanatumia. Kwa mfano sasa, unaweza ukamwangalia mwalimu kama Yusufu Wambogo, unaweza ukaangalia mwalimu kama Yahya, unaweza angalia kama mwalimu kama Salimu Deda, unaweza angalia walimu kadhaa wa kadhaa na wengine ambao pengine ni wa nchi za kigeni ambao pengine wanajaribu kuconfuse ama kuwa challenge Wakristo ambao pengine hawajajua vizuri kuhusu imani yao. Unapata ya kwamba Mkristo ameambiwa Yesu ni Muislamu, akaambiwa Luka 4:16 Yesu alienda sinagogi, wanasema sinagogi basi ni msikiti. Katika hali hii ambaye wanatumia ujaja mkubwa ambao umesababisha watu wengi kusilimu. Lakini utakapokuwa unatumia ukweli, ni ya kwamba hizo hoja ambazo wametumia pia hata wao wenyewe wanajua wamedanganya, hata wao wanajua ya kwamba si kweli. Kwa hivyo wanatumia uongo kwa ajili ya kuhubiri Uislamu kwa watu ambao hawajajielewa ama watu ambao hawana msingi wa kiimani. Hebu soma tusikie hiyo.
Inasema hivi katika Qur'ani 16:125 ufafanuzi wake: najadiliana na watu wa dini zilizotangulia
Inasemaje? Ndiyo. Waislamu wanaambiwa wajadiliane na watu wa dini zilizotangulia katika watu wa Biblia nani?
katika watu wa Biblia, yaani Mayahudi na Wakristo.
Basi hawa Wayahudi na Wakristo, Qur'ani hii inatabua ni dini zilizotangulia. Kwa hivyo hakuna siku unaweza ukuje uniambie ya kwamba Adam alikuwa Muislamu, Nuhu alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu. Haya ni maneno ya porojo ambaye yanatoka kwenye midomo ya Waislamu na kwenye kitabu hiki kinaitwa Qur'ani, ambacho kitabu hiki ni kitabu ambacho mwenye hiki kitabu ni nabii mmoja tu peke yake. Nabii mmoja tu anaitwa Muhammad. Kwa hivyo lolote ambalo linalosomwa kwenye Qur'ani halijasemwa na nabii mwingine, bali ni Muhammad anasema akikusudia nabii fulani. Anasema kumbuka waliposema, walipomwambia Musa. Kwa hivyo ni maneno ya Muhammad, lakini anasema Musa kaabiwa. Lakini kwenye Biblia tuko na kitabu cha Isaya, tuko na kitabu cha Yeremia, tuko na kitabu cha Ezekieli. Yani tuko na kitabu ambacho kina manabii, kitabu ambacho kina ujumbe wa manabii. Lakini Qur'ani ni kitabu kimoja ambacho kiko na ujumbe wa nabii mmoja. Na ukiangalia huyu nabii mmoja anaenda kinyume na manabii wote waliomtangulia. Katika swala la kuwa Mungu ana mwana, hakuna nabii mwingine amewahi kusema Mungu hana mwana, isipokuwa Muhammad tu ndiye ambaye alikuja akasema Mungu hana mwana. Lakini manabii wote waliomtangulia hakuna nabii hata mmoja amewahi kusema jambo kama hilo. Na hiyo ndiyo sababu tunasema ya kwamba Muhammad hawezi akawa nabii wa Mungu. Muhammad hawezi akawa nabii wa Mungu, na haiwezekani na haitawahi kuwa. Kwa hivyo kitu ambaye tunaweza tukasema ni ya kwamba tunahitaji sisi kama Wakristo tuweze kusimama kidete kwa ajili ya kusema ukweli huu ambaye tuko nao, ukweli ambao tunaweza tukauelezea ukiwa na uhakika wake, kuliko kunyamaza wakati Waislamu wanaendelea kuwadanganya Wakristo ama watu ambao pengine hata hawajawahi kuwa Wakristo. Afadhali mtu akae vile alivyo kuliko aweze kudanganywa na kuingia katika dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu tunapoongea, tunaongea dini ambaye majini wanafanya ibada ndani, na hakuna Muislamu yoyote anaweza akasema ya kwamba majini hawafanyi ibada pamoja na Waislamu. Majini wanafanya ibada pamoja na Waislamu, wanaswali kama Waislamu, wanaenda siku ya Friday kama Waislamu, kwa sababu majini walisilimu na wakawa Waislamu. Sasa hivi wewe niambie, leo mimi nisilimu, alafu niingie msikitini nikafanya ibada pamoja na majini. Hilo ni jambo ambaye haliwezekani katu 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 katu. Kwa hivyo ndugu zangu, ninaomba uweze kujua ya kwamba ni wakati ambao tunahitajika sisi sote tuweze kujitoa kwa ajili ya kueneza ujumbe huu, ujumbe ambaye tuko nao. Vitabu vya Uislamu tumejaliwa tukanunua, vitabu vya Uislamu tumejaliwa tuko nazo na tumevisoma. Na tunaposoma vitabu hizi tunaona ya kwamba kama tunaweza kupata uwezo, Mungu atujalie tuweze kushikamana zote kwa pamoja, tunaweza tukawahubiria wengi sana ambao wamo katika nchi ama katika territory ambazo Waislamu wanamiliki. Ndugu zangu, tuko na mpango wa kuingia katika mji wa Moyale, tuko na mpango wa kuingia katika mji wa Mandera, tuko na mpango wa kuingia katika mji wa Wajir. Na watu wengi wanaweza wakasema ya kwamba haiwezekani, lakini inawezekana kwa sababu tuko na ujumbe ambao ni wa Mungu. Kama wewe hauwezi ukaenda kuhubiri Mandera, basi iko katika imani yako kunaingia swali. Maana kama wewe hauwezi ukahubiri katika mji wa Moyale ama mji mwingine ambao unamilikiwa na Waislamu, nafikiri ya kwamba utakuwa haujaelewa kile ambacho unakihubiri. Lakini kama unajua unahubiri injili ya kweli ambayo inaokoa, lazima ujue ya kwamba inahusisha na wanahusika watu wote duniani. Waislamu wote wanahusishwa. Lazima tuingie katika teritori zao, lazima tuingie katika mahali ambapo wanakaa na tutaweza kuwahubiria, na kuna wale wataamini na kuna wale watakataa. Biblia inasema katika Marko 16 mstari wa 15 inasema ya kwamba nyinyi endeni mkahubiri habari njema, mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini ndiye atakayehukumiwa. Kwa hivyo si lazima watu wote waamini, kuna wale watakaoamini, kuna wale watakayekataa. Usione shida tuseme ya kwamba kama ni Yusufu Wambugu anakataa, ama ni Anuari anakataa, ama ni Salimu Deda anakataa.
Hao wanaweza wakakataa, lakini hawawezi wakakataza watu wengine wakabatizwa ama wakakubali ukweli. Maana kuna watu ambaye wamesomea ujanja, wamesomea ujanja. Afadhali atumie ujanja kwa ajili ya kueneza Uislamu, atumie uongo kwa ajili ya kueneza Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, saa hii naona ya kwamba wanaendelea wakisunguka katika miji na vijiji kwa ajili ya kuconfuse watu ambao hawajajiunga na Uislamu ili wajiunge na Uislamu. Uislamu sio dini ya Mungu, ni dini ambayo imeanzishwa na mtu binafsi, na huyu mtu binafsi kwanza alieneza Uislamu kwa upanga, alieneza Uislamu kwa nguvu, na matokeo yake yametokea kumwaga damu za watu na kuandika sheria ambazo kama zinaweza zikasomwa ni ya kwamba Qur'ani inafaa hata kupigwa marufuku duniani, haifai ikatumika, maana iko na maneno ambayo yanahatarisha hata viumbe ambavyo wanakaa duniani. Kwa sababu gani? Wakati unaposema nisipojiunga na dini ya Kiislamu ninahitajika ni wawe. Sasa hiyo ni dini saburi gani? Wakati mwingine unaposoma, kuna kitabu kiko hapa kinaitwa Minhaji Muslim. Wacha niweze nikiangalie kitabu chenyewe.
Iko hapo chini.
Kiko hapa chini. Tumekuwa tukikisoma ya kwamba wanasema ya kwamba kuna mtu anaitwa Murtad. Murtad wanasema ya kwamba ana sheria ambayo wanasema murtad ni mtu aliyeacha dini ya Uislamu kwenda nyingine kama vile Ukristo ama Uyahudi. Hukumu ya murtad, anatakiwa arudi kwenye Uislamu kwa siku 3, na asiporudi atauliwa kwa upanga. Kwa hivyo kumbe Uislamu ni dini ya kulazimisha watu. Wewe lazima uingie Uislamu na ukae, ukitoka lazima uwawe. Lazima ujiunge na Uislamu kwa nguvu. Sasa hii ni dini ambaye tumeifanyia research na tukapata ya kwamba hii haina uchamungu ndani yake. Ni dini ambayo shetani mwenyewe amesilimu, ni dini ambayo majini wamesilimu. Kwa hivyo viumbe vyote ambavyo ni viumbe vibaya, viumbe vyote ambavyo ni vibaya ziko katika dini hii ya Kiislamu. Ndio naona katika nchi yoyote ambaye imejaa Uislamu hakuna amani ndani, hakuna amani ndani, na tunahitajika tuweze kupeleka injili ya amani. Wakikubali injili basi amani itapatikana, lakini watakubalije bila kuhubiriwa? Kile ambayo Wakristo wanahitajika wajue ni ya kwamba si kuhubiriana sisi kwa sisi. Injili inafaa ihubiriwe watu ambao wanahitaji injili hiyo. Kwa hivyo tunahitajika tuweze kuungana pamoja, kila mmoja hahusike ndani, ili tuweze kuenda katika territory ambazo zimeweza kuchukuliwa na Uislamu. Angalia katika mahali hapa Kenya kunaitwa Mumias. Kuna Wakristo wengi sana wameshindwa kuhubiri kwa sababu wametishiwa, wanaambiwa ya kwamba ukihubiri Mumias utauawa. Sisi tuko tayari kwenda, sisi tuko tayari kwenda Mumias hiyo, tuko tayari kuhubiri Mumias hiyo, maana injili ambayo tuko nayo si ya mwanadamu, ni injili ya Mungu ambaye Mungu ametukabidhia, na tukilisoma juzi tukaona ya kwamba ni uweza wa Mungu ambao unaleta wokovu. Kwa hivyo ninataka niwaambie hivi ya kwamba tuko tayari, tuko tayari kwa ajili ya kupeleka ujumbe huu katika siku hizi za mwisho. Wewe angalia dunia mahali ambapo inaelekea. Kila mmoja aliye duniani anaona ya kwamba dunia haielekei mahali pazuri. Dunia mahali inaelekea, inaelekea mahali pabaya. Usifikirie ya kwamba ati saa hii tutaondolewa korona alafu tuletewe kitu kizuri. Ni ya kwamba dunia imefika mahali ambapo dhambi za dunia zimeilemea, ya kwamba tuko katika nyakati za lala salama, tuko katika nyakati za mwisho wa dunia. Kwa hivyo kuna yale ambayo yalitabiriwa na ni lazima yatatokelezea, na sisi ambao tumekabidhiwa ujumbe wa Mungu tunahitajika tusilale. Wakati watu wanapolala, sisi tunahitajika kuamka. Biblia inasema ya kwamba watu watakapoona hayo waweze kuchangamka, kwa sababu wokovu wao umekaribia. Kwa hivyo sisi hatufai kuona vitu ambavyo vinatokea, tunahitajika kuchangamka, kuchangamka kwa sababu wokovu wetu ndio wokovu ambao umekaribia. Angalia leo utapata ya kwamba si makanisa mengi ambayo yamehusisha injili kwa Waislamu. Utapata ni kanisa kadhaa wa kadhaa ambazo zimehusisha injili kuwapelekea Waislamu. Na mimi ninaangalia ma TV ambaye yanahubiriwa, nimeangalia watu ambao wanafanya makrusedi, lakini unapata ya kwamba katika territory za Waislamu, territory ambazo zimejaa Uislamu, hakuna krusedi wanapanga, kwa sababu wanaambiwa mkipanga krusedi pale mtauawa. Mitume na manabii ambao wamehubiri injili hii hawakuhubiri mahali kuna amani, lakini Mungu alikuwa pamoja nao. Mungu aliwatunza Mungu aliwatetea na watu wengi waliamini na watu wengi waliokolewa. Hata katika nchi za Kiislamu saa hii, wakati watu watajitoa na wapeleke ujumbe wawapelekee, lazima watu wataamini, kwa sababu ni injili ya Mungu, si ya mwanadamu. Na ninawaambia ya kwamba na kama inakubalika, ndio naona mwalimu kama Anwari nimejaribu kumuita ili tujadili, lakini ameshindwa kuja na amekataa kuja, si kwa sababu ya kitu kingine, ni kwa sababu hoja zenye tuko nazo anajua ya kwamba hawezani nazo, na sio walimu wengi ambao wanakubali saa hii kujadiliana nasi, ni walimu wachache wamebaki. Kwa hivyo kazi ambayo tumebakisha ni kazi rahisi sana. Kule mahali tumetoka ndio bali, mahali tumekaribia sasa kumaliza kazi, maana walimu ambaye tulikuwaga nao ambao walikuwaga wanaonekana wanahoja, saa hii hawawezi wakaja kwenye mikutano yetu. Saa hii hawawezi wakaja tujadiliane na wao, kwa sababu washajua ya kwamba kile ambaye walikuwa wanaficha kimejulikana na tunakisema, na hakuna haja ya mtu yoyote ambaye anayejiita mhubiri aanze kuficha maneno ambaye yako kwenye dini ya Uislamu kwa sababu anataka amani na Waislamu. Katika habari za kuhubiri hakuna amani, ndugu zangu. Katika habari za kuhubiri hakuna amani. Ndio Yesu anasema ya kwamba nimekuja kuleta upanga, sijakuja kuleta amani. Nimekuja kumfitini mtu na mkwe mtu. Kwa sababu gani? Leo wewe utakapomhubiria Muislamu ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, unatarajia ya kwamba akubali, unatarajia ya kwamba atakataa. Utakapomwambia Muhammad si mtume wa Mungu, na ni kweli si mtume wa Mungu, lakini si watu wengi wanaweza wakasema. Wahubiri wangapi ambao wanaweza wakasimama kwenye mibari waseme Muhammad si mtume wa Mungu? Ni wachache sana, kwa sababu wanaogopa. Wanasema jamii hii ya Kiislamu tutakaposema Muhammad si mtume wa Mungu, watakasirika, watatupiga, watatulipua. Lakini leo kama Isaya anaweza akafufuka, Yeremia anaweza akafufuka, Yohana Mbatizaji anaweza akafufuka. Hawa walikuwa wahubiri wasioogopa, walikuwa wahubiri ambao ni wajasiri, walikuwa wanahubiri injili ya Mungu kwa ujasiri, na ndio bado inahitajika wahubiri wajitolee, wahubiri kwa ujasiri, maana ukiongeza uoga kwenye mahubiri hakuna siku utahubiri, basi itabaki kuhubiri habari ambazo zinapendeza watu. Lakini kama utahubiri ukweli, itabidi useme ukweli vile ulivyo bila kuficha. Kwa hivyo ndugu zangu, ninawatakia mema, ninawaombea mema, na vile vile ninawaita mwito tuweze kuungana pamoja kwa maombi, kwa hali na mali, ili tuweze kuwafikia ndugu zetu ambao hawajaweza kufikiwa na ujumbe huu. Biblia inasema ya kwamba hata kama kutatokea njaa, kutatokea vita, kutatokea tauni, magonjwa ya kuambukizana, bado Biblia hiyo imesema ya kwamba habari njema itahubiriwa. Inahitajika ujue ni ya kwamba hata kama leo ama kukawa na njaa ama kukawa na vita, bado usisahau ya kwamba katika harakati hizo kuna habari njema ya ufalme wa Mungu ambayo inahitajika ihubiriwe, watu waweze kuhubiriwa, mataifa yote ihubiriwe. Na ndio unaona malaika ambaye anapatikana kwenye Ufunuo 14 mstari wa 6 anahubiri tena anaruka angani. Yaani ni injili inahitajika iende kwa kasi, ni injili ambayo inahitajika iende kwa bio sana. Tena anahubiri kwa sauti kuu akisema, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa yake ya hukumu imekaribia. Mcheni yeye aliyeziumba vitu zote. Kwa hivyo tunahitajika kuunganisha watu wote, lugha na jamaa, kabila, lugha na jamaa, si watu kuhubiriana wenyewe kwa wenyewe. Injili wacha ipanuliwe, ndugu zangu. Injili wacha iwaendee watu ambao hawajawahi kusikia. Wewe imagine saa hii weze ukapeleka injili, habari njema ya ufalme wa Mungu katika mji wa Somalia. Wewe kwa akili zako unaona kama utauawa, lakini Mungu aliyekupea injili hiyo anajua ya kwamba kuna watu wake Somalia watasikia. Lakini watu sasa, ndio Methali 3:5 inasema ya kwamba usitumainie akili zako wewe mwenyewe, usitumie akili zako mwenyewe, mtumainie Bwana. Wakati watu watakapotumia akili zao wataona wakienda mahali fulani watapigwa, wakienda mahali fulani watauawa. Lakini wakati watakapomtumainia Bwana, Bwana alimwambia Paulo ya kwamba nena kwa ujasiri, usitoke, hakuna mtu atakudhuru, maana niko na watu wengi katika sehemu hii. Sasa akina Paulo wa siku ya leo wako wapi? Ambao hawataogopa, watanena neno la Mungu kwa ujasiri, wakiamini ya kwamba Mungu ndiye atakayekuwa pamoja nao, atawatetea. Waislamu nawaambia usiangalie hawa ambao wanabisha. Inawezekana hata hapa saa hii kwa comment kuna wale wanabisha, usiangalie hao. Hao ni watu ambao hata Biblia inasema ya kwamba Mungu wa dunia hii amewapofusha akili zao.
Unaona, amewajalia uongo wauamini, lakini kuna wale ambao ni innocent kabisa, hawajajua ya kwamba wamepotea, wanahitaji kwenda kuhubiriwa ndio wakubali. Sasa kama hawatahubiriwa wataokokaje? Kama watu nao wahubiri hawatatumwa wataendaje? Sasa lazima tuungane zote, ndio kuwe na wahubiri na kuna kuwe na watu wenye kutuma wahubiri. Lakini sasa utapata ya kwamba makanisa yamekuwa ni mahali pa watu kutafuta hela. Mtu akishaweka hela kwa mfuko hana haja na injili ya Mungu itaenda namna gani. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu bado ako na watu wake ambao wamesimama kidete, wanaeneza ujumbe na wanaeneza injili kama vile Biblia inavyosema ya kwamba habari njema ya ufalme wa Mungu itahubiriwa katika mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapofika. Hebu kuja hapa Paulo. Huyu kijana mdogo huyu, Paulo amekuwa Muislamu. Na alipokuwa Muislamu aliutoka Uislamu, na kwa kweli kijana huyu ameusoma Uislamu bila kuongeza kachumbari wala roiko. Huyu kijana ameusoma Uislamu na amesomea katika mashule makubwa ya Kiislamu. Lugha ya Kiarabu anaiongea. Niko na walimu wengi wa Kiislamu ambao tunajadiliana nao, hata Kiarabu yenyewe hawajui. Lakini ndugu huyu si Mwarabu, lakini ameusoma Uislamu na amesoma hiyo lugha ya Kiarabu na ameijua. Sasa ile kitu ambaye unaweza ukafikiria, pengine watu wengi wanafikiria kwamba Paulo ametoka huku anaingia huku, ametoka huku ameingia huku, lakini mimi ni mtu mzima asiye wazimu, ambaye mimi nimemwangalia kijana huyu na nikapata ya kwamba kijana huyu amejitolea kwa ajili ya kufanyia Mungu kazi. Kwa hivyo tunahitajika tuweze kuungana pamoja. Tunapanga hata namna ambaye tunaweza tukafungua darasa ya kujifundisha Kiarabu, watu wengi waingie wasome Kiarabu. Maana kama unaweza ukaingia katika nchi ya Uarabuni ukaongea kwa lugha ya Kiarabu, itakuwa rahisi sana kwa ajili ya wale watu kusikia. Ni vizuri hata tukawabatiza hata Wasomali, wakaja wakafundisha watu lugha ya Kisomali, tukaenda Somali tukahubiria watu kwa Kisomali, na inawezekana. Usiogope, Mungu ndiye atakayetulinda kwenye kazi hii. Tuwahubirie, watakuja wengi. Kuna kijana mdogo ambaye alikuwa mwalimu katika nchi sehemu fulani fulani ya Isiolo, alikuwa mwalimu wa madrasa. Alipokuja akasikiliza Injili, alikubali na akabatizwa. Unaona eh? Na watu na wako wengi, kuna imamu, maimamu wengi ambao wamebatizwa kwa sababu ya kuhubiriwa. Kwa hivyo ile kitu ambayo tunahitajika sisi, jinsi ambavyo Mungu atakavyookoa watu sisi hatujui, lakini jinsi ambavyo Mungu atapeleka ujumbe anatumia sisi. Ndiye anasema ya kwamba shambani mwa Mungu kuna mafuno mengi, lakini watendakazi ni wachache. Kwa hivyo tunahitajika tuungane, kwa sababu shambani mwa Mungu kuna mafuno, watu wahubiriwe. Angalia manabii wa uongo wanaendelea kuwapotosha watu, wanaendelea kuwadanganya watu. Sasa inahitajika tuweze kuinuka, tusilale, tuchangamke, tuweze kueneza ujumbe kwa watu wa Mungu. Pengine una jambo la kusema Paulo, ambao pengine liko ndani ya moyo wako, ambao ungehitaji unahitaji kuliona katika imani hii ya Kikristo, ningehitaji uweze kulisema jambo kama hilo.
Asante kwanza mwalimu. Tunashukuru Mungu ambaye bado anaendelea kutupea pumzi ya uhai. Labda jambo ambalo ningelisema ndugu zangu wa Kristo, tunazembea kazi hii, na kadiri tunavyotia udhaifu katika kazi ya Mungu, shetani anapata nafasi. Unajua, bila kuhubiri watu hawatajua ukweli. Lakini Wakristo leo ninakuja kutana, kila umoja anaridhika ya kwamba yale mahubiri ambao wanapata kanisani ndiyo anaona ya kwamba hii ni ukweli. Lakini acha nikwambie, watu wengi wenye wako huko nje ndio wanahitajika kusikia hii mahubiri. Ni vizuri kujenga makanisa makubwa, ni vizuri kufanya maendeleo katika kanisa, lakini lengo kubwa la kanisa ni kuhubiri Injili. Sasa jiulize, je, saa hizi tunangoja Yesu arudi? Yesu atarudi aje wakati wengine hawajasikia hii habari? Na hii habari ni habari ambao inatakiwa mtu mwenyewe ajitolee. Maana kama we mwenyewe haujajitolea huwezi hubiri hii Injili. Na kama hauko tayari kujitolea kuenda na wale ambao wanahubiri, basi jitolee kwa mali yako, maana kuna njia nyingi za kuhubiri. Lakini wengine wanaposikia kwamba wahubiri wanasema ya kwamba tunahitaji watu wa kutusapoti ili tuhubiri, katika akili yao wanakuja kwamba hawa watu wanahitaji sisi tuwasapoti ili tuwanufaishe. Lakini acha nikwambie ndugu yangu, hapana. Bila mimi kuhubiriwa nisingekuja katika Ukristo. Maana nimesoma tu Uislamu kiasi ya kutosha, na nimesoma lengo kubwa ilikuwa ili niweze kuwavuta watu katika Uislamu.
Lakini kumbe ilikuwa ni uongo ambao nimefunzwa. Nilipojua ukweli wa Yesu Kristo, huwezi enda katika ufalme wa mbingu. Nilikubali hiyo kweli na nikajitoa katika hiyo kweli ili niihubiri. Japokuwa tunavumilia mambo mengi, unatusiwa, umezarauliwa, familia inakukataa, lakini hauoni kuwa ni jambo ambalo linaweza kufanya uache wokovu. Ndio maana ningekualika leo, ewe ndugu Mkristo unayenisikiliza, jiunge pamoja na wale wanaohubiri ufalme wa Mungu, ili kwamba ndugu yangu nawe uwe na kile ambacho unaweza jitetea mbele ya Mungu, maana yote tunayoiona itapita. Angalia tu saizi vyenye dunia iko, janga la korona linaingia katika dunia, hali unaona kila mtu ana wasiwasi, mwanadamu hana uhakika ya kwamba kesho anaweza kuwa mzima, maana wengi wanahofia ya kwamba korona ikiwapata hapo hapo watakuwa wametoweka. Lakini acha nikwambie ukweli ndugu yangu, usiogope kile ambacho kinaweza ua mwili, lakini ogopa ile ambayo inaweza ua mwili na roho. Na ndio maana ninakualika wewe ambaye unayenisikia, jiunge pamoja na sisi ili tuweze kueneza hii Injili.
Endelea tu.
Sisi si kwamba eti tunaogopa, tuko tayari kuhubiri Injili kila mahali, japokuwa inaweza tugharimu maisha. Wewe yawezekana unaogopa kwenda hubiria Waislamu sababu unasikia watakuua, lakini sisi wengine pale ambapo wewe unaogopa kufa, ndipo sisi tunapata opportunity ya kufikisha Injili, maana tunajua bado watu wa Mungu wako, na watakaposikia hii ukweli wataikubali. Acha hii ambao Waislamu unakuja wanasema katika hadithi, man badala dinahu faktuluhu, atakayebadilisha dini yake muueni. Sisi wengine tuliibadilisha na tunasema wazi tulikuwa Waislamu tukaokoka, japokuwa tunajua fidia ambao Waislamu wanahitaji ni kichwa chetu, lakini hatuoni hofu ya kwamba tunaweza katwa kichwa, maana hata tukikatwa vichwa hatutakuwa wa kwanza kukatwa vichwa. Kuna kina Yohana, kuna kina Paulo waliuawa kwa ajili ya Injili, na wewe unapokufa kwa ajili ya Injili utakuwa umekufa kama shujaa kuliko ufe na unakaa na ili hali ulijua biashara nzuri ambayo unaweza fanya katika maisha yako ni kumtangaza Yesu Kristo. Ndugu yangu, kata kauli leo, jua ya kwamba yote unayoitenda, yote unayoifanya ni vizuri, lakini yaliyo nzuri zaidi ni kutanguliza habari njema iweze kuhubiriwa kwa kila kiumbe. Maana leo wakati mwingine tunajiuliza ni kitu gani ambacho tunaweza fanya, ama sisi Wakristo sisi wenyewe tunafurahi ya kuona kanisa zetu zinajaa. Unajua, unapoona kiti ya kanisa yako inajaa, wewe unafurahi ya kusema kwamba afadhali sisi kanisa yetu ina watu wengi, lakini unashindwa kujua kwamba Yesu alipoagiza wanafunzi wake katika Yohana, katika Mathayo 28 kuanzia hapo 18, Yesu alikuja na habari njema, na habari njema alisema nendeni ulimwenguni mote. Sasa jiulize, ulimwenguni wote ni wapi? Ni kila mahali. Lazima hata katika ngome za Uislamu fika na uhubiri Injili, japokuwa watakudhihaki, lakini nina imani ya kwamba kuna wale ambao watakusikia, na atakapokusikia, kubadilisha Muislamu hautamubadilisha kwa kitu kingine, ni neno la Mungu linapoingia ndani yake. Najua kwamba huyu mtu atakapopokea hili neno kwa furaha atabadilika, na atakapobadilika naye ataenda badilisha wengine. Ndiyo maana tuungane pamoja, na si Waislamu tu, kuna Wahindu, kuna Wabaniani, kuna Alkrishna, kuna Shinto. Hizi zote ni madhehebu ambazo hazijajua ukweli na inapaswa wahubiriwe kweli ya Yesu Kristo. Je, tutawahubiriaje? Ni gharama ambayo inahitajika kila umoja wetu abebe jukumu hili katika roho ya kujua ya kwamba mimi ni mfanyakazi pamoja na Kristo. Na utakapojua kwamba wewe ni mfanyakazi pamoja na Kristo, lazima ufanye kazi. Na ndio maana ninapenda Waislamu, maana wana neno moja ambao wanazungumzia, wanasema tumika kama mtu ambaye atakufa kesho. Unajua, mtu ambaye atakufa huwa anafanya amali yake yote iwe nzuri, na sisi Wakristo tungelitumika kama watu wanaongojea kurudi kwa Kristo. Acha nikwambie, Waislamu wengi watabatizwa, na si kwamba ni wagumu, wanakosa ni nani atawaambia habari ya Kristo. Kwa hiyo ndugu yangu, ninakukaribisha ili upate kuungana pamoja nasi katika kushambulia ngome la shetani. Mubarikiwe sana.
Asante sana ndugu Paulo, na nataka niwajulishe jambo moja ndugu zangu. Tunataka tuende katika territory ya Uislamu. Tunaingia katika territory ya Uislamu.
Na tunahitajika gharama, maana kule tukienda tunalala, hakuna nyumba ambaye ni yetu pale, tunaenda kukodisha. Kama ni kiwaja tunaenda kukodisha. Kwa hivyo hakuna siku tutafanya vile tulivyo tukiwa wawili, lazima tufanye tukiwa wote. Na ndipo kuna ndugu yetu mmoja ambaye ako Marekani ambaye ametutolea, amekuwa wa maana sana, maana anatuma pesa kwa ajili ya kusapoti kazi hii. Hebu huyu ndugu yetu ambaye aliyo katika mji wa Marekani asifanye kazi hii akiwa peke yake. Hebu tuungane zote, kila mmoja ahusike. Ninashukuru kwa sababu ya wale ambao wanatuma fedha zao, wanatuma pesa zao kwa ajili ya kusapoti kazi hii. Mungu awabariki, awafungulie milango. Kila tuombapo, kila kuitwapo leo, tunapiga magoti na tunampelekea Mungu haja zetu. Tunawaombea ndugu zetu, hatujawahi kuwasahau. Ile kitu ambaye ninataka niwaambie ni ya kwamba kubalini kusapoti kazi hii. Tunahitajika tuseme kama 100,000, tunahitajika katika kama 100,000 tuingie katika mji wa Moyale. Na tutakapoingia katika mji wa Moyale tunaweka mkutano live, mtakuwa mnajionea jinsi ambavyo mkutano unavyoendelea. Na wakati tutakapofikisha ujumbe pale katika mji wa Moyale tutakuwa tumenawa. Lakini kama tutakosa kuenda katika mji wa Moyale, miji kama vile Wajir na Mandera, na wakati Yesu atakuja tutajibuje ya kwamba tulipewa ujumbe tuwapelekee, kwa nini hatukuupeleka? Kwa hivyo nataka niweze kuwapea namba yangu ya simu tena. Wale ambao hawana namba yangu ya simu ni 0705 602 959, 0705 602 959. Kama wewe unahitajika kuwasiliana nasi, mlango uko wazi, kuwa free, ongea nasi na Mungu aweze kuwabariki. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, asante kwa kutuhusisha kwenye kazi hii njema. Mungu wa mbingu, tunaomba uandae wengi kwa ajili ya kusikia ujumbe huu. Bariki wasikilizaji ambao wameweza kusikiliza ujumbe wa siku ya leo. Bariki kazi ya mikono yao, ili Bwana ziweze kupatikana fedha na dhahabu zitakazofanya kazi yako. Tutumie jinsi kupendezavyo kwa ajili ya kufikisha ujumbe huu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Mungu awabariki na muwe na siku njema, na Mungu awalinde na magonjwa ambayo yametokea duniani. Shukrani.